Karibu tena mtazamaji wa Azam TV, ni wakati mwingine tena wa kukupitisha viwanjani katika Nyavuni kwa kuangalia mabao 10 bora na saves 5 kali kwa juma hili katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Pia tutaangazia mkali wetu kwa juma hili ni nani, lakini lenzi ya kamera yetu imenasa nini? Kwa kuanza na mabao 10 bora ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa juma hili ni kama ifuatavyo. Namba 10, Omar Omar, Ihefu dhidi ya Mashujaa.
Adam Omar Adam anaingiza cross ya Adam Omar Adam imekaa kwenye kamba, wana level scoreboard Mashujaa, mzani una balance, anawaambia tupo, anawaambia tupo Ihefu.
Namba 9, Darwesh Saliboko, KMC dhidi ya Namungo.
Rahimu Shomari amepambana na mali ni ya KMC, ataweza. Rahimu Shomari anaingiza cross, Darwesh Saliboko save, anaandikisha bao la pili kwa KMC. Wanawapekua kila kitu, wachimba almas wa Lindi. Mfungaji wa bao la kwanza ana assist bao la pili. Hii ni sabu ya aliye assist bao la kwanza ambayo imefunga bao la pili. Darwesh Saliboko safe alichukua nafasi ya Awesu Ali Awesu.
Ni kazi ya ziada kwa Rahim Shomari, lakini pia Saliboko akiwa katika eneo huru anaingia kwenye box.
Namba 8, Semfuko Charles, Coastal Union dhidi ya Mtibwa Sugar.
Mashuti ambayo hayajalenga lango mawili, nafasi ile anacheza, anaweka bao la mapema tena. Dakika 12 zinatosha kuwatanguliza Mangushi. Dakika 12 zinatosha kuwatanguliza Mangushi, na mashabiki wa Coastal wanalazimika kunyanyuka Union wakiwa nyumbani. Ilikuwa ni kazi nzuri ya Lame Kilawi, walinzi wa timu ya Mtibwa wakidhani kwamba Semfuko ameotea, akatumia fursa ile ya kumwangalia goalkeeper Justin Ndikumana amekaa vipi.
Namba 7, Kipre Junior, Singida Fountain Gate dhidi ya Azam FC.
Kipre Junior Zunon. Faisal anasogea mwenyewe, mwamuzi anasema hakuna foul. Haya, Kipre Junior Zunon anaisogeza mbele Azam FC akiweka chuma. Zanzibar Finest akaenda chini, lakini akalazimisha kuingia ndani. Wakati Beno Kakolanya anatokea, ikawa kwake ni rahisi tu kuchambua, aliugusa mpira kidogo, Beno akabaki analamba vumbi.
Namba 6, Rahim Shomari, KMC dhidi ya Namungo.
Awesu Ali Awesu, pasi imekubali. Rahimu Shomari, Rahimu anaachia mkwaju wa moja kwa moja. Amazing! Rahimu Shomari anawatanguliza na KMC, anawashangaza kabla ya jogoo kuwika, amekwisha waamsha KMC. Rahimu Shomari kwa utulivu wa hali ya juu akaelekeza pale pale alipotaka mpira uende na ukafika kwa mafanikio.
Jonathan Nahimana, namna ambavyo alikaa kwenye milingoti mitatu haikuwa sahihi kabisa.
Namba 5, Samson Mbangula, Tanzania Prisons dhidi ya Tabora United.
Inaguswa kisigino kwa Zabona Mayombe, Zabona. Zabona ikavipas Mbangula! Samson Mbangula hata Sokoine inaruhusu kuteleza. Ameslide baada ya kuwapa bao la uongozi sasa. Dakika za jioni.
Namba 4, Dickson Mhilu, Kagera Sugar dhidi ya Ihefu.
Dickson Mhilu, chuma! Bonge la goli limefungwa hapa Dickson Valentino Mhilu. Piga kombora la maana sana Dickson Mhilu.
Namba 3, Maruf Tchakei, Kagera Sugar dhidi ya Ihefu.
Chake kwenye kamba. Moja kati ya mabao mazuri sana yanafungwa hapa uwanja wa Kaitaba.
Namba 2, Samson Mbangula, Tanzania Prisons dhidi ya Azam FC.
Lakini kabla hapo walishinda nyumbani kwao dhidi ya Geita Gold. Haya, inawekwa kule, ni bunduki ya Samson Baraka Mbangula, nahodha kwa upande wa Tanzania Prison. Hamadi Ali akifoka wako wakati watu wanachomekea, mwendo ni ule ule wabata kachoka. Mchezaji mkongwe kwenye kikosi hiki na nahodha wa muda mrefu, ilivushwa ikamkuta kautekenye tu kidogo, ukakaa mbele ya Samson Baraka Mbangula, ikachua bunduki ile.
Na nambari 1 ni Yahya Mbegu, Tabora United dhidi ya Singida Fountain Gate.
Singida wamecharuka. Mbegu Yahaya tandika shuti kule, Yahya Mbegu, Yahya Mbegu moja kwa moja anaingia kambani. Noble John ameshindwa kuiona ile.
Na saves tano kali kwa Ligi Kuu Tanzania Bara juma hili ni kama ifuatavyo. Namba 5, Noble John, Tabora United dhidi ya Singida Fountain Gate.
Hey, nafasi nyingine kataa kule. Noble ongeza ndani, kuna nafasi.
Namba 4, Beno Kakolanya, Singida Fountain Gate dhidi ya Azam FC.
Lianga anacheza kule, Beno David Kakolanya, wekwa mpira mmoja ukaenda ukagonga
Namba 3, Ramadhan Chalamanda, Kagera Sugar dhidi ya Ihefu.
Maruf jaza ndani, anacheza na kichwa, cheza vizuri sana Chalamanda. Hii ni super save. Super sana.
Namba 2, Justin Ndikumana, Coastal Union dhidi ya Mtibwa Sugar.
Cheza tena Bihaku. Bihaku anacheza goalkeeper Justin Ndikumana, kona Roland Bihaku na akamwadaa.
Na nambari 1 ni Wilbol Maseke, JKT Tanzania dhidi ya KMC.
JKT Tanzania on it. Ndemla amecheza na nafasi nyingine tena kwa JKT Tanzania. Double save. Ilikuwa shughuli shughulini.
Ilipigwa ya kwanza, hakika ilipigwa ya kwanza na Saidi Juma Ndemla akasave.
Na mkali wetu kwa wiki hii ni mshambuliaji wa Tanzania Prisons, Samson Mbangula, mchezaji mwandamizi wa kikosi hicho cha wajerajera, ambaye ameendeleza kujidai kunako dimba la Sokoine kwa kufunga mabao muhimu kabisa katika michezo miwili mfululizo, akianza kuwafunga Azam FC
shinda nyumbani kwao dhidi ya Geita Gold. Haya, inawekwa kule, ni bunduki ya Samson Baraka Mbangula, nahodha kwa upande wa Tanzania Prison. Hamadi Ali akifoka wako wakati watu wanachomekea, mwendo ni ule ule wabata kachoka. Goli la mapema kabisa kunako dakika 5 za awali. Mchezaji mkongwe kwenye kikosi hiki na nahodha wa muda mrefu, ilivushwa ikamkuta kautekenye tu kidogo, ukakaa mbele ya Samson Baraka Mbangula, ikachua bunduki ile.
kisha kuwafunga Tabora United na kufikia jumla ya mabao 5 ndani ya dakika 1287 msimu huu.
Inaguswa kisigino kwa Zabona Mayombe, Zabona. Zabona ikavipas Mbangula! Samson Mbangula! Hata Sokoine inaruhusu kuteleza. Ameslide.
Baada ya kuwapa bao la uongozi sasa, dakika za jioni, na ameipata Zabona Mayombya, aliitenga pasi katika eneo kuwa na cha kufanya, perfect execution.
Hakika Mbangula amestahili kuwa mkali kwa juma hili katika Nyavuni. Lenzi ya kamera yetu kwa juma hili imenasa tukio hili. Beki Yahya Mbegu kamvalisha kikoi kiungo wa boli Yahya Zaid ambaye alienda kichwa kichwa.
Hiyo hapo hiyo mwanaume. Cha! Sikia vitu vitamu kwenye boli ndo kama.
Hadi kufikia hapo ndio mwisho wa Nyavuni kwa juma hili. Tukutane tena juma lijalo.